Mkoa wa Rukwa unapambana kutokomeza ugonjwa wa kipindupindu ambao umesababisha vifo vya watu 7 wilayani Sumbawanga kipindi hiki, watu 44 wakiendelea kutibiwa katika kata za Milepa na Kapenta. Takwimu zinaonyesha katika kipindi cha siku 62 jumla ya watu 166 wameshaugua kipindupindu kilichoathiri zaidi eneo la bonde la Ziwa Rukwa. Judy Ngonyani anatuarifu zaidi.
Aidha, ugonjwa huo ulilipuka upya mapema Mei 6 na kuenea kwa haraka katika maeneo mbalimbali ya kata hizo, jambo lililosababisha mkuu wa mkoa wa Rukwa kuwataka watendaji wa idara ya afya wa wilaya ya Sumbawanga kujitathmini katika utendaji wao, huku akihamasisha elimu zaidi na ya tahadhari ya ugonjwa huo kutolewa kwa wananchi.
Swala la elimu zaidi, lakini pia ni swala la kufuatilia watu kuwajibika, watendaji wa vijiji, maafisa afya wote wanaohusika, kufuatilia kwamba nyumba kwa nyumba inaishi kwa kuzingatia kanuni za afya.
Dr. Alfani Haule ni mkuu wa wilaya hiyo ambayo imeandamwa na ugonjwa huo wa kipindupindu, ambaye pia amebainisha kuwa ugonjwa huo tayari umekwisha ingia katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo ya bonde la Ziwa Rukwa pamoja na manispaa ya Sumbawanga.
Kwenye kata ya Miangalua, kijiji kile cha Tunko ambako kiko mpakani na kijiji na wilaya jirani ya Momba pamoja na Laela, na tuna taarifa pia kuwa kuna wagonjwa wawili wametibiwa kwenye hospitali yetu ya mkoa.
Fani Musa ni mganga mkuu wa wilaya ya Sumbawanga ambaye anafafanua chanzo cha ugonjwa huo kuibuka tena katika wilaya hiyo.
Ugonjwa huu ulianza kwenye kata ya Milepa, vijiji vya Kinambo na Maenje, ambapo wagonjwa walitokezea pale kutokana na kukosekana kwa huduma ya maji safi. Watu 166 wameweza kuugua ugonjwa wa kipindupindu tangu tarehe 6 Mei na 7 wameweza kufariki.
Hata hivyo, kuanzia mwezi Novemba mwaka jana mpaka hivi sasa jumla ya watu 547 wameugua ugonjwa huo na kati ya hao 15 wamepoteza maisha kutokana na ugonjwa huo. Wakati huo huo, wadau wa afya mkoa wa Rukwa wameitaka serikali kuwa na mbinu mahususi za kudhibiti ugonjwa wa Ebola ili usiweze kuingia mkoani Rukwa kufuatia mkoa huo kuwa mpakani mwa nchi ya demokrasia ya Kongo.
Twende tuwaelimishe, watusaidie makanisani na misikitini, ili swala hili kwa kweli tulijue sawasawa.
Wataalamu wetu kwa kushirikiana na ubalozi wa DRC wakaenda hata Moba kwa kushirikiana na serikali kule, kwa pamoja wakatengeneza mikakati ya pamoja.
Nje ya jengo hili la zahanati ya Kilimahewa lililopo katika eneo la Malangali katika manispaa ya Sumbawanga, ambapo endapo ugonjwa wa Ebola ukiibuka katika manispaa hii, wagonjwa wote watafikishwa katika kituo hiki ambacho ni maalum kabisa kwa ajili ya kupokea wagonjwa wa Ebola, na kituo hiki pia huwaga hutumika kwa ajili ya kupokea wagonjwa wa kipindupindu.